Ninaitwa Mchungaji Boniface Evarist, ninakusalimu katika jina la Bwana. Nataka kuzungumza kwa kifupi kwa habari ya kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ana sifa za kipekee sana. Tunamuona Yusufu. Yusufu alikuwa ni kiongozi ambaye alianza katika utoto akiwa na ndoto. Kwa kiongozi lazima abebe ndoto ya baadaye wake. Ile ndoto inamuingiza kunako matatizo. Yusufu ilipomtokea matatizo, hakuwa na hasira na ndugu zake, hakuwa na hasira na baba yake, alikubaliana na kila mapito, anafungwa. Lakini tunaona kiongozi kwa asilimia kubwa ni mwadilifu. Tunaona hata mke wa Potifa alikuwa anamshawishi Yusufu afanye dhambi, alikataa. Kwa kiongozi lazima awe na tabia za kipekee sana. Kiongozi anakuwa ni mtu mbunifu. Tunaona kwamba kiongozi akikosa ubunifu, hiyo ni changamoto. Hivyo mpenzi msikilizaji, natamani Mungu akuumbie tabia ya uongozi ndani yako. Ubarikiwe na endelea kufuatilia vipindi.